Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu Football Club kutokea kule Mbarali, Mbeya. Mchezo wa awali kule Mbeya Ubaruku ulimalizika kwa Ihefu Football Club kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Young Africans akwenda kufuta matumaini ya kwenda kupata unbeaten ya 50 na kuvunja rekodi ambayo club ya Arsenal pale nchini England iliwekwa. Leo itaenda kuwaje? Je, ni kweli Young Africans itakwenda kulipa kisasi kama ambavyo amekuwa wakinadi kwamba ni usiku wa kisasi? Kama ambavyo amekuwa wakinadi kama ni usiku wa kisasi, ama ni Ihefu Football Club kuendeleza lile wimbi la ushindi kama ambavyo walipata kule Mbeya? Nikukumbushe, Young Africans inakwenda kwenye mchezo huu ikiwa na alama zake inaenda kwenye mchezo huu ikiwa na jumla ya alama 50 ikifuatiwa na Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Ihefu wapo katika nafasi ya 13 ikiwa na alama zake 20, tofauti ya alama 30 na Young Africans. Je, atakwenda kupata alama tatu ni nani? Young Africans ama Ihefu Football Club? Kwenye ile dirisha dogo tumeshuhudia namna ambavyo klabu zote mbili zikiweka marekebisho kwa maana ya kwenda kusajili wachezaji baadhi ambao wanakuja kuongeza nguvu, ukizingatia klabu ya Young Africans ipo katika michuano ile ya shirikisho barani Afrika. Young Africans wamesajili jumla ya wachezaji watatu huku wakiongeza mikataba. Mchezaji kama vile Khalid Aucho tulishuhudia akiongezewa mkataba. Tumeshuhudia Djigui Diarra, goalkeeper nambari 1 wa klabu hiyo, akiongezewa mkataba. Lakini pia tulishuhudia ingizo jipya katika dirisha dogo, Mudathir Yahya Abbas akisaini kwa kandarasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans. Lakini pia Kennedy Musonda, striker huyu kutokea kule Zambia, akiwa ndiye kinara wa ufungaji mabao, amejiunga na klabu ya Young Africans. Lakini pia muda mchache kabla ya kufungwa ama baada ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, tulishuhudia wakimtambulisha beki wa kati Mamadou Doumbia kutokea kule Stade Malien nchini Mali. Nani atakwenda kuibuka mbabe kwenye mchezo wa leo? Hata Ihefu pia wameweka maingizo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaenda kuweka nguvu, na tulishuhudia pale jana kocha Nasreddine Nabi, kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans, akizungumza wanakwenda kukosa baadhi ya wachezaji wao ikiwemo Stephane Aziz Ki, lakini pia Yani Kibangala pamoja na Bernard Morrison, ukiacha yule Abdulwahab Mshery ambaye alikosekana kwenye baadhi ya michezo ambayo ilipita. Itakuwaje? Wenyewe wameita usiku wa kisasi. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Albert Mringo. Tunahakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote kuanzia kabla ya mchezo na baada ya mchezo, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nashuhudia mashabiki tayari wameanza kujitokeza kwa wingi wao ambavyo wanaonekana, wengine wamekuwa wanasubiria mageti yaweze kufunguliwa ili waweze kuingia, wengine wakiendelea ukataji wa tiketi, wengine wakijaribu kuulizia ulizia jezi zile ambazo zinauzwa hapa. Hii Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika kwa usalama zaidi, bila kusahau K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Yani usione sisi tunatembea tu, watangazaji wa Mpenja TV tuna ulinzi wa K4S Security, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tile. Jambo jema ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza hiyo pesa unachukua mzigo wako unakwenda kuendelea na ujenzi. Nazo pia habari njema za Chimwene Safari, wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na kisasa, unaweza kusema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo yanafanya safari zake. Na tuendelee kupata updates za hapa nje ya uwanja, mashabiki wakiendelea kuingia. Na hii ni Mpenja TV, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kufollow. Tunapatikana Instagram pale pamoja na YouTube kwa jina moja la Mpenja TV. Tazama namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Young Africans pamoja na Ihefu Football Club. Bana, shetani shetani kweli kweli. Masiku mengi kweli sijakuona ndugu yangu, ulipotelea wapi?
Mimi naitwa Baba Rabiat bwana, la shetani tutaliacha muda sio mrefu. Mimi nipo Yanga naiangalia kwenye TV, nilikuwa na umwaumwa kidogo. Yanga naangalia kwenye TV nafanya vizuri, tumepindua huku. Hii Yanga ni timu labda Mungu akipenda ndio inaweza ikafungwa, lakini Yanga hakuna mtu wa kuifunga, hata Real Madrid, Arsenal. Sasa kama Simba amemloga Feitoto, amemvuruga ubongo mpaka anataka kwenda upande wa pili. Yaani hizo ni dawa za mitishamba.
Wakina nataka kumbuka Feito, lakini Feito
Tuongelee mchezo wa leo kwanza dhidi ya IHEFU. Mchezo wa pale Mbarali mlipoteza nyie kwa jumla idadi ya magoli 2-1.
ni kweli sanda ilikuwa nyeupe, IHEFU akaja akanokea kadoa kidogo keusi iweze kazika, lakini huu mzunguko wa pili naomba msikizeni wana Yanga, anakufa goli hizi IHEFU hizi. Mimi si ndo wenyewe bana. Tushafika uko unaniona. IHEFU aweza akanifunga mara ya pili. Hawezi. Na mtoboa hizi. CF timu vidogo vidogo kwanza hivi. Kitimu kidogo hiki. IHEFU anafungwa haya mawili. Narudia tena. Yanga hii. Hizi mbili.
Baba nani uliniambia?
Mimi naitwa Baba Labiati.
Baba Rabiat, watu wengi wanasema kwamba Young Africans ikishinda ushindi mwembamba leo hii ni goli 5. Wewe mbona unasema 2?
IHEFU anifunga mimi goli 5 nyumbani hapa. IHEFU anakufa hizi. IHEFU anakufa hizi. Na nataka niwaambieni kwamba tulipofungwa mzunguko wa kwanza, sisi tuliona watu wa Simba wamepoa. Watu wa Simba waamki. Watu wa Simba wakasema Yanga ndio kila kitu. Tukaamua na Yanga kwamba turuhusu tufungwe goli, tufungwe na timu hii ili watu wa Yanga waamke amke. So uliona watu wa Simba wakaamka amka. Sasa subiri uone tutachomfanya. Mimi siongei mengi. Anakufa IHEFU hizi mbili.
Mnamkosa Aziz Ki, lakini pia Bangala anakosekana pamoja na Morrison.
Hii timu sio ya kumweka Aziz Ki. Hii timu sio ya kumweka Morrison, hii ni kuweka watu wadogo wadogo. Sasa nikimweka Aziz Ki sasa tapiga beki kakipa katakufa kale. Sasa nimweka Aziz Ki wa nini? Hii F timu ndogo hapa. Hizi nyasi zinateleza. Sasa nimweka Aziz Ki wa nini? Unavyoona Morrison nimweka wa nini? Labda nikiwa nacheza kidogo hata na Kasimba, Kazam kidogo nitamweka Aziz Ki. Narudia tena. Naombeni mnisikilize. Aziz Ki mguu wake wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Mguu wake wa kushoto.
Narudia tena, mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki ni sawa na kikosi chote cha Simba. Mguu wa kulia Real Madrid. Nimemaliza.
Yaani anamgua Simba na anamgua Real Madrid.
Narudia tena, mguu wa kushoto wa Aziz Ki ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Wa kulia ni Real Madrid. Wewe unafikiri JCM haoni? Wewe ni nani anakuwa anapandisha pandisha hivi Aziz Ki? Ushaona alivyokatakata hivi? Hey.
Baba Rabiat, mnakwenda kwenye mchezo huu mkikosa hao baadhi ya wachezaji, lakini pia tumeshuhudia mkisajili wachezaji kama Kennedy Musonda, tumemwona pia Mamadou Doumbia pamoja na Metacha Mnata amerejea. Unazungumziaje baada ya usajili huu?
Mimi hawa ni wasajili kwa ajili ya kimataifa, kwa ajili ya shirikishi. Kwa kuwa kidogo shirikishi kidogo na kuna kautata, kwa kuwa shirikishi kule watu wanatoa makafara wafanya nini kwa ajili ya Yanga. Hawa nimesajili kwa ajili ya shirikishi. Sijasajili kwa ajili ya ligi za ndani. Ligi za ndani ni hawa humu ndani. Hawa nimewasajili kwa ajili ya kimataifa, na kwa ajili ya kimataifa tunatoboa, tunaenda kuchukua kikombe cha shirikishi tunakileta hapa. Na timu ya kwanza Tanzania kuchukua kikombe cha shirikishi itakuwa ni Yanga. Hawa nimesajili kwa ajili ya shirikishi, sio kwa ajili ya sui FA, sui Simba, sui nani. Nimesajili kwa ajili ya shirikishi. Mbona?
Hebu wataje na majina ya wachezaji ambao mmesajili.
Mimi sitaki kutaja majina kwa kuwa kidogo ulimi nimeung'ata-ng'ata huku kuna nani, sitaki kuwataja.
Mamadou Doumbia.
Kuna madudu na tukanurudie tena. Narudia tena.
Mamadou Doumbia.
Wewe nimejing'ata-ng'ata. Si unaona mimi nijing'ata, sitaki kuwataja. Narudieni la mwisho. Wana Yanga naombeni msikilize. Hii timu yenu hii. Hii timu hata aje timu gani, labda Mungu apende. Timu yoyote tojitokeza kwa Yanga inafungwa popote, tuite kwake, ije kwetu, wapi? Tunafunga. Hivi Mayele unamjua wewe? Unajua Mayele? Hili ni jini sio mtu. Alhamdulillah rabbil alamin. Yesu, bariki miguu ya wachezaji wetu. Bariki. Bariki. Yanga ndo sisi bwana, unaona tunavyonenepa.
Mnatamba, mnatamba.
Kombe la Zanzibar hili. Kombe la Zanzibar, unajua kwa nini tutachukua? Tumeamua tuliache tu kombe la watoto wadogo. Na hao na wenyewe walipoona tumeng'oa, na wakasema tung'oke kwa kuwa mwaka jana tulilichukua tukapata mikosi, tuangalie Yanga, na wenyewe tukaliacha. Tukaliachia sui ndege. Simba acha kutuiga sisi. Yani kwanza washabiki wa Simba, yani nyinyi hii timu itawavua nguo. Ai, Yanga inatupa raha bana. Na nenepa mimi sio unaona
Unanenepa. Na mimi nakuona umenenepa, mwanzo kuwa hivi.
Nawaambieni kama wewe ni mshabiki wa Yanga una mawazo, unadaiwa kodi, sio mpaka unywe bia eti mpaka ulewe poteze mawazo. Chukue simu yako ya touch, tia bando, angalia mambo anayofanya Mayele, utanenepa bana.
Yaani haina haja ya kula sijui sana, ukiangalia tu Mayele unanenepa.
Unajua starehe, sikiliza, starehe ni mpira. Wewe ukiwa na mawazo, mshabiki wa Yanga, chukueni simu yako ya touch, tia bando, andika ya Mayele anayoyafanya.
Angalia, wewe anakwenda Mayele, feitotototo. Aucha weka gol! Unaota furahi. Bando likiisha ndo kidogo. Yanga la bana, Yanga stare na pepo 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 ya Mungu, ile pepo kabisa ambao wanaingia manabii. Kuna rangi. Lakini ya moto kuna Simba.
Tumalize kwamba leo nani na nani wataenda kufunga, tutabiri hiyo.
Mechi hata ufunga sijui, lakini goli nizi ni mbili. Mechi nasicheza mimi. Yani mechi nasicheza mimi. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti, dawa ya mitishamba mtu anakuwa paka, nishindwe kuzicheza mimi. Sio nimetisha, Ihefu hawezi kunifunga tena. Ihefu akinifunga hawezi. Yaani hawezi Ihefu. Kama namiliki saa ambayo haionekani, namiliki cheni ambayo haionekani. Najiamua kujiita shetani wakati shetani atachomwa moto. Ihefu anifunge mara nyingine? Hawezi kunifunga. Hawezi tena, hawezi. Anipige nje ndani mimi. Haipo. Haipo.
Asante. Ndio unaondoka hivyo, unaondokaje sasa?
Tunalinga wana Yanga.
Mnalinga. Yaani mnalinga.
Tunalinga. Tunalinga. Tuna timu kubwa. Aka katimu, yani timu yetu ya B ndio icheze na Simba mzunguko wa pili unaokuja. Sio kubwa hii. Timu ya B.
Wameleta vyuma kule kina Jean Baleke.
Yaani mimi sijasajili kwa ajili ya sajili ya ligi za ndani za Simba. Mimi hao nimewaleta kwa ajili ya kimataifa. Shirikishi kidogo ndo kuna kaukuta. We Mazembe kashushu afu nisisajili. Sijui nitakutana na nini sisajili. Ndio maana kuna siku moja kwenye media nishasema hivi, kama inawezekana masuala ya kafara yapo, niko lazima nitoe kafara.
Asante, asante sana. Ndio unaondoka hivyo, kwa heri, kwa heri. Hebu pita hapo, pita hapo. Shetani wa Yanga Baba Rabia. Una balaa. Bwana wewe ni shabiki wa klabu ya Young Africans mwenyewe anasema hataki lile jina ambalo watu wamekuwa wakimuita. Anataka aitwe Baba Rabia. Ameongea hapo kwamba leo hii Ihefu hawezi kupata matokeo ya ushindi, wanakwenda kushinda goli mbili tu. Mimi niko hapa na pamoja na Albert Mringo kuhakikisha kwamba tunakuletea update zote. Je, ni kweli Young Africans itaondoka na ushindi wa magoli mawili kama ambavyo Baba Rabia amesema? Usiondoke.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.